Mama alikuwa anafunga, ikamjia ujanajike wake, akapata siku 7 anakula, au akapata siku 6 anakula. Alipomaliza Ramadhani, basi akafunga 6, akitegemea baada ya kumaliza 6 atafunga Ramadhani, si ndio? Kwa sababu Ramadhani na uwanja mpana, lakini 6 pengine akisema pengine 6 kesho na kesho kutwa itamalizika muda wake, halafu akafa. Ndio. Je, sisi tuliopo wanawe tuna wajibu wa kumfungia au ndio ile 6 itachukua iingize kwenye Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasema, man mata wa alaihi siyamu sama alaihi waliyuhu, sama anhu waliyuhu. Man mata wa alaihi siyamu, yeyote atakayekufa hali ya kuwa ana wajibu, ana deni la funga, ana deni la funga, swama anhu waliyuhu, wali wake watamfungia. Umefahamika? Na kama hivyo ndivyo, sisi ndio walii wake, ndio warithi wake. Mama alikuwa anadaiwa si deni hilo la shilingi tu, bali hili deni la Allah ni bora kutangulizwa zaidi kuliko deni la shilingi, au nalo linastahili kulipwa zaidi kama vile deni la shilingi anaodaiwa katika madeni mengine. Kwa hivyo na hili nalo mtamlazimu kumlipia. Ile aliyofunga akafunga 6, hakutakiwa kufunga 6 kwanza, kwa sababu ukiwa unadaiwa unatakiwa ulipe kwanza, halafu baadaye ndiyo ujipendekeze au utoe sadaka. Tupo jamani? Ukiwa unadaiwa unatakiwa wewe ulipe deni kwanza, halafu utoe sadaka. Ukatoa sadaka halafu ukashindwa kulipa le deni, vipi? Kwa hivyo anatakiwa alipiwe huyu. Tupo? Anatakiwa alipiwe. Na mwalimu.